Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Ni ishara ya kilele cha maadhimisho ya 23 ya siku ya sheria nchini ambayo inafikia tamati katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya. Maadhimisho haya ya siku ya sheria yametanguliwa na juma zima la shughuli za huduma za kisheria katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya yenye maudhui iliyolenga utoaji wa haki kwa wakati ni wajibu wa mahakama na wadau. Mgeni rasmi katika kilele cha wiki ya sheria mkoa wa Mbeya, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya Robert Makaramba anafafanua maudhui ya siku hii muhimu kwa sheria nchini na dhana ya utoaji haki kwa wakati na wajibu wa mahakama.
Maudhui haya yanashabihiana sana na maneno aliyowahi kutamka jaji mmoja wa Uingereza, Lord Hewart, katika shauri la Republic versus Sussex Justices ex parte McCarthy mwaka 1924, 1 King's Bench 256, ambaye alitamka kama ifuatavyo na nitanukuu: "It is not merely of some importance, but is of fundamental importance that justice should not only be done, but should manifestly and undoubtedly be seen to be done." Ni jambo lenye umuhimu wa kipekee kuwa sio haki itendeke tu, bali ionekane kweli imetendeka. Dhana ya utoaji haki inalenga moja kwa moja utendaji kazi wa jaji au hakimu, na kama alivyowahi kutamka jaji mwingine aitwaye kama Bowen LJ kwenye kesi ya Leeson versus General Council of Medical Education and Registration 1889, mwaka 1889, alisema hivi: "Judges like Caesar's wife should be above suspicion," kwamba majaji au mahakimu hawapaswi kutiliwa hata chembe ya mashaka, kama vile mke wa Kaisari ambaye mumewe, yani mfalme Kaisari, alimhisi tu kwamba amechepuka, ingawaje haikuthibitishwa mahakamani, lakini akampa talaka. Dhana ya utoaji haki kwa wakati, yani speedy delivery or dispensation of justice, ni pana, haina fasiri ya moja kwa moja na haihitaji moja kwa moja kwenye katiba au sheria na kanuni, yani kwa Kiingereza not explicit. Kwa fasiri ya haraka, kwa maoni yangu, utoaji haki kwa wakati ni uwezo wa mtu au watu kuweza kuwasilisha mashauri mbalimbali katika vyombo vya kutoa haki vilivyowekwa kwa mujibu wa katiba na sheria, ikiwemo mahakama, na mashauri hayo kuweza kusikilizwa kwa haraka kadri inavyowezekana na kwa kuzingatia sheria na kuyatolea maamuzi kwa wakati. Mheshimiwa mgeni wa heshima na wageni waalikwa, chimbuko la dhana ya utoaji haki kwa wakati ni matamko na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na tamko la kimataifa la haki za binadamu la mwaka 1948, The Universal Declaration of Human Rights, ambalo mwaka 2018 limetimiza miaka 70.
Na hizi ni nasaha za mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kwa wanasheria aliyealikwa kama mgeni wa heshima katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria nchini.
Leo hii tupo kwenye siku hii ama kilele hiki cha sheria, nikimaanisha kwamba wapo wanasheria humu ndani ambao kwa vyeo ni wanasheria lakini ni mahakimu, wanasheria lakini majaji, wanasheria lakini wakiwa na vyeo mbalimbali vilivyotawanyika. Sasa ukiuliza kwa nini labda leo wewe ni mwanasheria, ni kwa sababu inawezekana baada ya ule uhuru ama demokrasia ya kuhoji kuhusu ulimwengu na vipande vyetu vya kidunia tunamoishi, ndivyo vilivyokupelekea ukawa mwanasheria leo. Maana yake wasiwasi ulioupata kuhusu mambo kadhaa katika ulimwengu ndio yaliyokufanya leo ukawa na taaluma hii ya sheria.
Maana yake kila ulipotembea ukakuta watu wameweka mikono kichwani wakilia kwamba wameibiwa haki yao, inawezekana ndio ilikuwa mianzo ya wewe kuipenda sheria ili uje uwe mtetezi dhidi ya hawa wanaonyang'anywa haki. Hivi swala la kusema mwanasheria uwe msafi katika kuinterpret na kufasiri sheria, katika kufafanua haki, ni swala linalohitaji uwe na madigrii ya sheria. Swala linalo kwa pamoja, ukijiuliza maswala yote hayo utaamini kwamba kazi tulizonazo zinahitaji tuwe na integrity, zinahitaji tuwe na uadilifu, zinahitaji tuwe na uaminifu, ili tuwe chombo sahihi cha kutafsiri na kufasiri haki kwa yoyote aliyenyimwa haki. Nisingependa kufika kwamba tuione taaluma ya sheria inakuwa ni bidhaa katika soko, kwamba sheria ni uwakilishi wa Mungu katika dunia tunayoishi, na mnapewa wajibu mkubwa wa kutafsiri sheria dhidi ya hawa wote walionyang'anywa haki zao. Lakini niliwahi kusema pia kwamba hata kama mtu ameua hapa, bado tutaendelea kubishana, bado kesi hiyo itakuwa na mawakili. Sasa nimesema, bado narudia swali nililoliuliza siku ile tarehe 2, tunakutana wapi kati ya sisi wanasheria watetezi wa haki hizi, kati ya sisi wanasheria wa kujitegemea na hawa wanasheria wengine wa serikali? Jibu nililojibiwa ni kwamba tunakutana mahakamani. Lakini vizuri, pengine muktadha wa mazungumzo yangu ilikuwa ni sehemu gani mnaweza kufikia mahitimisho ya pamoja kwamba sasa hili ni kosa lisilohitaji utetezi.
Awali katika utangulizi wake, mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Mbeya, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ladislaus Komanya, amewaasa wanajamii kutambua na kufuatilia haki zao za msingi za sheria katika sekta husika.
Ni muhimu sasa kwa jamii ya Watanzania kuona kwamba ni wakati mwafaka kwa wao kuzitambua haki zao na vile vile kuzitambua sekta zote zinazofanya kazi za utoaji haki ili kurahisisha ufuatiliaji wa haki zao katika sekta husika ili kuepusha ucheleweshaji wa utoaji haki bila sababu yote ile ya msingi, kwani tunaamini kuwa haki inayocheleweshwa ndiyo haki inayonyimwa. Justice delayed is justice denied.
Akihitimisha kilele cha siku hii muhimu kwa wanasheria, jaji wa Mahakama Kuu mkoa wa Mbeya Paul Joel Ngwembe amewaasa wanasheria kuwa waadilifu ili kuitendea haki taaluma ya sheria.
Kweli kama si mwadilifu, umeingia taaluma ya sheria kwa bahati mbaya, unaweza ukatafuta taaluma nyingine. Lakini kama unataka sheria, ni lazima uwe mwadilifu, hakuna namna, na bila upendeleo, bila huba na bila kumuonea mtu, iwe kwa sura yake, iwe kwa imani yake.
Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda Mbeya kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria nchini, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.